Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na sasa tugeukie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Kiungo wa Manchester City Phil Foden amefunga hatriki yake ya tatu kwenye ligi kuu Premier League akiwa na umri wa miaka 23, na wachezaji pekee ambao wamefunga hatriki nyingi kwenye shindano hilo kabla ya kufikisha miaka 24 ni Robbie Fowler akiwa na hatriki 7, Michael Owen hatriki 7, Harry Kane hatriki 6 na Erling Haaland hatriki 5. Pia hatriki ya kiungo Phil Foden imemfanya kuwa mchezaji wa 40 wa Manchester City kwenye ligi kuu Premier League, na ni Liverpool yenye wachezaji 42 na Arsenal 41 ndizo timu zilizotoa wachezaji wengi kwenye shindano hilo. Pia katika hatriki hizo 40 kwa Manchester City, 24 zimepatikana chini ya utawala wa Pep Guardiola. Na Manchester City sasa haijapoteza mchezo wowote ule kwenye michezo yao 40 iliyopita ya nyumbani kwenye mashindano yote, ambapo wameshinda michezo 34 na kudraw michezo 6. Ni kwa mara ya pili sasa katika historia yao wakifanikiwa kuandikisha msururu wa kwenda michezo 40 au zaidi bila kupoteza katika ardhi yao ya nyumbani, wakifanya hivyo tena michezo 42 kati ya Disemba 1919 hadi Novemba 1921. Na kiungo Rodri amefunga magoli 8 na Manchester City msimu wa 2023/24 kwenye mashindano yote, ikiwa ni idadi ya juu katika soka lake ndani ya msimu mmoja, akiweka kando rekodi ya magoli 7 ya msimu wa 2021/22. Na Aston Villa ilipoteza mchezo wao wa kwanza ugenini kwa mwaka huu 2024 kwenye ligi kuu Premier League baada ya kuwa na mwenendo huu, ambapo katika michezo 6 walikuwa wameshinda michezo mitatu wakidraw michezo miwili na sasa wamepoteza mchezo huo mmoja. Aston Villa sasa hata hivyo wameshapoteza michezo 19 kati ya 20 iliyopita ya ugenini kwenye shindano hilo dhidi ya timu zinazoanza siku zikiwa ndani ya tatu bora kimsimamo, wao wakifanikiwa kushinda mchezo mmoja tu. Naye Jhon Duran akiwa katika umri wa miaka 20 na siku 112 anakuwa mchezaji mdogo ambaye ni mgeni kufunga goli dhidi ya Manchester City katika dimba la Etihad kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League tangu Marcus Rashford afanye hivyo mwezi Machi 2016, ambapo alikuwa na umri wa miaka 18 na siku 141. Manchester City wakifanikiwa kushinda 4-1 katika mchezo huo dhidi ya Aston Villa. Pia klabu ya Liverpool imeshinda michezo mingi 16 na kufunga magoli mengi 59 kwenye mashindano yote kwa mwaka 2024, idadi ya juu kuliko timu nyingine yoyote katika zile ligi tano za juu barani Ulaya. Na wanajogo hao pia ambao ni Liverpool wamefunga magoli 26 ya ligi kuu Premier League msimu huu kwenye zile dakika 15 za mwisho katika michezo, ikiwa ni magoli 10 zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Naye Darwin Núñez anakuwa mchezaji wa sita wa ligi kuu Premier League kuhusika kwenye magoli 30 katika mashindano yote msimu huu akifunga magoli 18 na kupiga asisti 12. Na pia anakuwa mchezaji wa pili wa Liverpool akiungana na Mohamed Salah katika mwaka 2024 ambaye naye amehusika kwenye magoli 15 katika mashindano yote, ikiwa ni idadi ya juu kuliko mchezaji mwingine yeyote, akifunga magoli 10 na kupiga asisti 5. Pia klabu ya Sheffield United imevuna clean sheet moja tu kwenye michezo yao 39 iliyopita ya ugenini katika ligi kuu Premier League, wakishinda 1-0 pale dimba la Everton ambapo ilikuwa ni mwezi Mei 2021, huku pia wakiruhusu magoli 83 katika mitanange hiyo. The Blades hao pia ama wazee wa viwembe wanakuwa timu ya kwanza ya ligi kuu Premier League kuruhusu magoli 80 kwenye michezo yao 30 ya kwanza kimsimu tangu klabu ya Ipswich Town ifanye hivyo nayo msimu wa 1963-64 walipofungwa magoli 81.
Vilevile klabu ya Sheffield United imefanya makosa mara 9 yaliyopelekea mpinzani kupata goli kwenye ligi kuu Premier League msimu huu, idadi ya juu kuliko timu nyingine yoyote, huku pia makosa 6 kati ya hayo yakifanywa na magolikipa, makosa 5 yakifanywa na kipa Foderingham na kosa moja likifanywa na kipa Gibich. Liverpool wakishinda 3-1 katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.